Alright. Siku ya leo tunao furaha sana na nina furaha zaidi sana kwa sababu nina mgeni mmoja ambaye ni amazing sana. Wote hamumfahamu, lakini siku ya leo utamfahamu kwa kupitia Mtoni TV, kwa sababu Mtoni TV ni TV yako ambayo inakupa habari kemkem za hapa na pale. Kupitia Mtoni TV yako basi ukafahamu vitu vingi, changamoto za wasanii, changamoto za kazi nyingi zinazofanyika na jamii. Kwa hiyo kwa kupitia Mtoni TV leo tumepata mzee mmoja ambaye ni konki maarufu, mtu mzito kidogo, ana mambo yake ya msingi hata kuyafanya, lakini kabla ya kuyasikiza mambo yake tulete leo katika studio yetu ya Mtoni TV, ni vyema kwa tupate break, tule tangazo fupi au then tutarejea tuweze kurudi katika kipindi chetu. Karibu tena katika mahojiano. Mzee wetu tuliokuwa naye leo siku ya leo, mimi sipendi nikutambulishe sana ili jamii ikufahamu kwa kupitia mimi, lakini utajitambulisha mwenyewe ndani ya Mtoni TV, jamii ikakufahamu vizuri. Kwanza niseme karibu Mtoni TV.
Asante sana.
Watu watazamaji wa Mtoni TV wanapenda kufahamu kwanza wewe ni nani?
Mimi kwa majina ninaitwa Sirini Kesi, lakini kwa jina maarufu Mzee Marangu B.
Mzee Marangu B. Mzee Marangu B, hii Marangu ni nini?
Hii Marangu ni jina la linalojulikana kwenye biashara yangu ya uuzaji wa vinywaji bar. Na pia kana kwamba haitoshi tu kwamba kuna jina lingine pia maarufu la Dolphin.
Zote ni ofisi zako.
Ni ofisi zangu na ofisi ya Dolphin inahusika na mambo ya vinywaji na malazi.
Asante. Mpenzi mtazamaji, kwanza kabla ya kuendelea ni kwamba ni mtu ambaye anahusika na masuala ya vinywaji na malazi. Ukienda Marangu B kuna vinywaji tu na garden sio kupumzika. Lakini ukienda pale Dolphin kwenye ofisi yake utakunywa na masemo ya kupumzika pia inapatikana. Mzee, tukiachana masuala ya Dolphin na Marangu B, mzee, ugeni wako leo umekuwa ni mzito sana, umeshtua sana nani channel yetu ya Mtoni TV imeishtua na watazamaji wamekaa tayari kujua kwamba ni nini sasa umekuja nacho mzee. Leo unataka kueleza nini ndani ya Mtoni TV?
Leo nina jambo ambalo ni zuri sana ambalo nataka kuwaambia wa Mtoni TV kwamba tunataka kufanya uzinduzi wa Star Movie.
Okay, Star Movie. Kuna kundi ambalo umelipata hapa Mtoni inaitwa Star Family Arts Film. Ndio ile ambayo kufanya kuzindua movie yao au ni kundi gani?
Ya ndio haswa.
Na wewe ni nani katika kundi hilo?
Mimi ni mkurugenzi wa hilo kundi.
Wow. Leo nipo na mkurugenzi wa Star Family Arts Film ambaye ni mkurugenzi amekuja kuzindua uzinduzi wa Star Family. Kazi na uzindua kwanza inaitwaje?
Kazi tunataka kuizindua ni inaitwa Kakateja.
Kakateja. Kuna vitu vya kukushika huko kwenye Kakateja au ndio filamu zetu tulizozoea tu mtaani?
Katika hii filamu ina mambo mazuri sana. Ina mafundisho mazuri. Nadhani mtapenda.
Asante. Na nikirudi nyuma pia katika hiyo filamu yako, mlipanga kuizindua tarehe ngapi, lini na mmejipangaje hiyo uzinduzi?
Tumepanga hii album kuizindua tarehe 28 ya mwezi wa 11 na tunapenda kuizindulia sehemu moja hapa Mto wa Mbu inaitwa Double M.
Double M. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mzee anakuambia kwamba sinema yao wanaizindua tarehe 28 mwezi wa 11 katika ukumbi wa Double M. Kwa hiyo sio kukosa katika uhondo huu, maana imeitwa Kakateja. Unataka kuna vitu vya kukushika hata wewe kwa umasika navyo ikakufunza na ukaweza kuipa support Bongo Movie yetu. Hii ni ya kwako, hii ni ya nyumbani. Jaribu kuisherekea, lakini vile vile usiondoke, bado nipo na mzee. Tupate break kwanza, afu tunarudi kwa mzee.
Lizo Studio iliyoko Mto wa Mbu mkabala na Safari Park wanajihusisha na upigaji wa picha pamoja na video production. Vile vile kazi kama wedding, pre-wedding na photoshoot, baby photoshoot, normal outdoor photoshoot, events, concert na birthday party, bila kusahau holiday party, vyote wanahusika navyo. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa namba 0782 739308 au 0655 118816 au kwa Email jafarishemdoe16@gmail.com. Karibu sana kwa kazi bora na huduma iliyokamilika.
Tumerejea tena mzee kwako. Sasa Kaka Teja imekuwa ni gumzo sana mtaani kutoka Star Family na kila mtu anaisikia na bado hajaiona, lakini posta zilizobandika zimekuwa zikiwavutia watu sana. Nimeona clip zimetupwa bado kwenye mtandao na nikaziangalia. Hii kazi imefanywa kwa Mto wa Mbu hii.
Hiyo ni kazi moja ya vijana wangu wachache, lakini wamefanya kazi ambayo ni tishio. Mtaiona, mtaipenda.
Asante. Labda niseme kitu kimoja. Wadau au watazamaji wa Mtoni TV na washabiki ambao mnawahamasisha kufika katika hiyo, unaweza kuambia kitu gani cha kuwaconvince mpaka kafika katika siku ya uzinduzi?
Ya mimi ningependa tu niwakaribishe, kwa sababu maneno matupu bila kuona hamtaweza kuamini kwamba hiki ni kitu ambacho kimetengenezwa na vijana wachache sana, lakini kikali. Natamani siku hiyo, nadhani usikose kuiona mtazamaji wetu, manake ni kitu ambacho kina mafundisho, ni kitu kizuri chenye mafundisho, vijana wachache ambao kweli wamebobea katika hii fani, na nadhani mtapenda. Naombeni sana siku hiyo mkaribie, mkaribie kwa wingi, mtajionea maajabu.
Ndugu mtazamaji, hao ndio maneno kutoka kwa mzee Kesi kuhusu Star Family. Mimi mwenyewe nitakuwa wa kwanza kuingia katika swala la uzinduzi. Kiingilio ni shilingi ngapi au ni bure tu mmeamua kujitolea?
Kiingilio tumeweka kidogo sana kwa sababu tunajaribu kuona kwamba na hali halisi ilivyo na mazingira, tumeweka tu shilingi 5,000 ili kusudi waweze kuingia watu, hata wale wenye uwezo mdogo wanaweza kuingia kujionea kile ambacho tunakifanya, maanake pia tunategemea baadaye kufanya vitu vingine vikali zaidi.
Mtazamaji, huu ni uhondo wa kipekee sana. Umefanya kiingilio cha shilingi 5,000 tu. Ufike uisapoti sanaa ya Tanzania, uisapoti sanaa ya Mto wa Mbu, usapoti vijana wa mzee Kesi pia wafike mahala wakuze nini vipaji vyao. Na vile vile mzee, katika kundi lako kuna vijana wangapi?
Kundi langu lina vijana watano.
Kuna vijana ambao wana vipaji wako mtaani lakini hawajui pa kwenda. Sasa hawa vijana unawaambia nini? Aidha nao wafike kwenye uzinduzi, wapate na sasa kujiunga, au wewe kundi lako watano na kutosha?
Ningependa sana kuwaambia vijana wale wote ambao wanataka kuingia kwenye sanaa, ambao wanavutiwa na sanaa, wawe wa kike wawe wa kiume, tuna nafasi hizo, tunawakaribisha sana. Mtu ambaye ana kipaji, maanake mtu mwenye kipaji huwezi kumjua akiwa barabarani, anakuwa na haja ile ya kutaka kile kitu. Kwa hiyo wakaribie, waone kazi za vijana wangu na wao wahamasike ili wajiunge, bado tunahitaji watu.
Asante sana. Mimi mzee bana, kuna kipande kimoja nimekipenda sana kwenye kazi yako. Ningependa hata watazamaji niwaonyeshe kipande kimoja kile chopigwa mtama. Hebu tuangalie hicho kipande kwanza, tukirudi tutamalizana na mzee, maana shughuli nyingi hapo ni mjini, kila mtu ana harakati kibao. Mimi nazingua asi.
Unazingua mnyama, unazingua eh.
Mimi nazingua.
Nani?
Mimi nazingua. Mimi nazingua. Mimi nazingua bali.
Wabaria.
Sikiliza mwanangu. Mshana. Mzee, hichi kipande bwana, hichi hata mimi kimenigusa kiukweli, lakini
Ndio mambo hayo. Ndio mambo hayo. Hiyo ni kionjo. Hapo ni kionjo.
Sasa shughuli yake kimenuka sana huko.
Yes.
Hivi yule jamaa aliumia kweli au ilikuwa ni mtama tu kawaida?
Hiyo jamaa aliumia kweli. Alikatwa mtama wa sawa sawa. Sio mtama mnaofikiri kwamba ni ya kweli. Hii ni ya sawa sawa kabisa, ya ukweli. Fika mwenyewe uone.
Bwana wenzangu, mimi nikushukuru sana, ila pia niseme tu ni neno moja kwako kwamba ni vyema nikakukabidhi maiki kwa awamu ya mwisho ya kuweza kupa maneno wa watazamaji na plani zako na baada ya uzinduzi kinachoendelea, alafu kisha tuagane ili kusudi tuendelee na programu nyingine.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Niwaombe tarehe 28 mfike kwa wingi, muangalie kazi za vijana wetu. Nitawashukuru sana kama mtafika kwa wingi, na pia naomba sana muwasapoti vijana wangu. Ni kundi dogo, wanataka sana kuendelea. Siku hiyo nadhani mkifika, naomba kila mmoja aweze kuona kwamba hawa vijana ni wameanza hii shughuli kwa ajili ya kutaka kutoka katika maisha. Kwa hiyo nitashukuru sana kama mtafika kwa wingi, na Mungu awasaidie, awabariki.
Na maombi ya mzee kwa unyenyekevu na kwa heshima, kaomba mfike bila kukosa, mjumuike na Star Family pale katika uzinduzi wa movie ili kusudi tuweze kufikisha malengo ya sinema zetu au malengo ya sanaa zetu mbele. Bila shaka kutakuwa na burudani za kutosha pale. Kutakuwa na vipaji vya kudansi, kutakuwa pia na wacheza ngoma, kutakuwa na sarakasi acrobatic.
Hiyo mzee ni matungo, ni kweli?
Hilo ni kweli, hilo ni kweli kabisa.
Ni kweli. Basi burudani kama sio za kukosa. Pia waimbaji watakuwepo. Karibuni sana. Pia usisahau kufuatilia channel yetu ya Mtoni TV. Kila kukicha tuna vitu vipya, tuna vitu pia ndani ya Mtoni TV. Asanteni sana.